Shukuru. Labda niseme tu kwanza nianze na ligi. Kwa upande wa ligi nadhani tuko vizuri, labda tu kwa sababu wapenzi na wachambuzi wanasahau. Ukiangalia msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, tumecheza mechi 4 mwaka jana tukapata pointi 4. Mwaka huu tumecheza mechi 4 tuna pointi 8. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ni achievement. Unajua kutoa draw leo, unaweza kushinda mechi zote leo, lakini ukaja kutoa draw baadaye na ukafungwa baadaye. Kwa hiyo haijalishi ni ligi ndefu, unaweza kupoteza, unaweza kushinda leo, na hata hao wengine wanaoshinda pia nao wanaweza kupoteza. Hii ni ligi, bado sisi tuko kwenye mapambano, lakini niseme tu kwamba tuko kwenye msimu mzuri na timu yetu itakaa vizuri. Hiyo moja. Lakini ya pili, labda kwa sababu umezungumzia Champions League, hapo kidogo ndio ilituvuruga kidogo, kwa sababu tulikuwa na malengo makubwa kwamba mwaka huu lazima tunakwenda finali ya Champions League, lakini nadhani haikuwa bahati yetu na mambo mengine mengine mengi, lakini haikuwa bahati yetu. Sasa tunarudi nyuma, tunakwenda kwenye Confederation. Haya ni maandalizi ya kurudi kivingine mwakani. Mwakani hatutarudia makosa haya tuliyofanya. Hii imetokea kama utarudi nyuma kidogo, msimu mmoja tuliwahi kufanya makosa kama haya, tukatolewa na US Dongo, lakini tuliporudi tulirudi kwa nguvu sana. Kwa hiyo niwahakikishie wapenzi na washabiki na wanachama na Watanzania kwa jumla kwamba Simba inakwenda kujipanga upya kuhakikisha kwamba makali yake yanaendelea kuwepo na tunaendelea kufanya vizuri katika anga hizi za soka. Kwanza ni kweli tumeachana na kocha wetu na ziko sababu. Ziko sababu. Moja, mwaka jana tumetolewa kwenye Champions League kwenye hatua ya robo finali. Malengo yetu ilikuwa kwenda mbele zaidi. Mwaka huu pia tulisema tuchukue ngao hisani, tukashindwa kuchukua ngao hisani, lakini pia tumetolewa tena kwenye Champions League. Kwa dalili hizi ni wazi kwamba ilikuwa ni lazima sisi tutafute njia mbadala ya kuweza kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo niseme tu ni kweli tumeachana na technical bench kwa asilimia kubwa, lakini hii yote ni katika kutengeneza kikosi imara, timu imara. Sasa tuko kwenye mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunaleta walimu wengine wenye viwango vikubwa zaidi ili kuweza kukidhi na mahitaji yetu kama klabu, kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu kama klabu ili kuwapa furaha wapenzi wetu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hivyo hivi karibuni nafikiri mchakato umeshafika karibu asilimia 90. Karibuni bodi ya Simba itakutana kwa ajili ya kufanya kufinalize namna ya kumpata kocha mpya. Tumepokea CV nyingi za makocha wakubwa sana. Huwezi kuamini kwamba hata sisi Simba imetushangaza kwamba hata huyu naye anaomba. Kwa hiyo imetupa picha kwamba huko nje Simba ina sura nzuri sana. Kwa hiyo niwahakikishie washabiki na wapenzi wetu kwamba ndani ya wiki moja ijayo tutakuwa tumemaliza mchakato wa kupata walimu, na sio walimu tu, hata msemaji wa klabu. Tutamleta msemaji mwenye kukidhi vigezo na kiu ya washabiki wetu, kwa sababu tunahitaji washabiki wetu waendelee kuburudika, waendelee kufurahi, waendelee kupata habari. Lakini jingine niseme tu kwamba pia nawashukuru sana wapenzi wetu kwa utulivu. Wameonyesha ukomavu mkubwa, wameonyesha utulivu. Japokuwa kulikuwa na pressure kubwa, lakini washabiki walitenganisha pressure ya washabiki na klabu. Sisi kama viongozi pia tulitenganisha pressure yetu na kuipeleka kwenye klabu. Kwa hiyo tulitengeneza utulivu ambao umesaidia mpaka kufika hapa tulipo. Kwa hiyo Simba imeonyesha kwamba ni timu ya tofauti sana na wapenzi wake ni watu wa tofauti sana. Tumetoa draw mechi ya Coast. Kilichonishangaza, watazamaji na washabiki wanaipigia makofi timu yao, wanaishangilia timu yao. Tofauti na mawazo yangu kwamba labda watazomea labda, lakini nimeona ni vitu tofauti sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wapenzi wetu kwa utulivu na imani walionao kwetu, na sisi tuhakikishie kwamba tupo. Simba iko kwenye mikono salama, Simba itafanya vizuri, na niwahakikishie kwamba sisi tutatetea ubingwa wetu na kwamba wao waendelee kutusupport kwa dua na utulivu ili sisi viongozi tuweze kupata nafasi nzuri ya kufanya kazi.